Watching Darasa Online.
Karibu ndugu mwanafunzi wa kidato cha sita na mtazamaji kwa ujumla wa kipindi cha Darasa Mtandao. Kwa majina naitwa Mwalimu Kayaga Ntengo, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Ahmes iliyoko Bagamoyo. Ninakukaribisha mahususi katika kipindi hiki kwa ajili ya somo la Kiswahili mbili. Kiswahili mbili. Na katika somo hili tunapenda kuangazia mada kuu ambayo tumeiteua ni moja ya mada ambazo ni sumbufu kwa ajili ya kuweza kuzisoma vizuri, hususan tukizingatia maandalizi tulionayo ya mwanafunzi wa kidato cha sita au na wengine ambao wanajiandaa kwa ajili ya kusoma vizuri katika masomo yao kwa mada hii. Na mada hiyo si nyingine ni fasihi kwa ujumla. Katika mada hii tumeazimia kusoma mada ya nadharia ya fasihi au maendeleo ya fasihi. Kwa hiyo mada yetu ndogo ambayo tunaishughulikia hapa ni maendeleo ya fasihi, na kipengele ambacho tutakishughulikia hususan ni mitazamo ya chanzo cha fasihi au ni vizuri kuita chimbuko la fasihi. Chimbuko la fasihi. Kwa hiyo tutajikita zaidi katika kuangalia maendeleo ya fasihi, hususan kipengele cha kutazamia kwamba ni mitazamo ipi anuai au mbalimbali imeletwa na watu mbalimbali katika kulikabili swala la chimbuko au chanzo cha fasihi kwa ujumla. Kwa hiyo tutaangalia zaidi maeneo hayo, lakini tujikumbushe mambo muhimu ambayo utapaswa kuyapata katika ujuzi na maarifa kwa ajili ya kipindi hiki. Cha kwanza ni kuweza kufafanua na kueleza kwa weledi mitazamo mbalimbali ya wataalamu mbalimbali ambao wameeleza kuhusu chanzo na chimbuko la fasihi katika fasihi ya Kiswahili au fasihi nyinginezo, kwamba je, chanzo chake ni nini? Lakini la pili ni kutathmini mitazamo hiyo, kwa sababu ni lazima maelezo hayo yaweze kutathminiwa. Je, kuna ukweli? Je, kuna ubora? Je, kuna udhaifu wote ambao unapatikana katika swala zima la kuelezea chimbuko la fasihi? Lakini kwa azima ya kipindi hiki, kama ambavyo tunafahamu kwamba mwanafunzi wa kidato cha sita anajiandaa na mitihani au kwa mitihani, ni vizuri basi tupate wasaa wa kujadili mbinu za kujibu maswali ambayo yatakusaidia wewe hata kujibu maswali mengine kuhusiana na mada hii ambayo tumeita ni moja ya mada sumbufu ambazo kwa kipindi hiki sasa haitakuwa sumbufu tena, bali kipindi hiki cha Darasa Mtandao kitakurahisishia wewe kupata wasaa na hata fursa ya kuweza kupata mbinu zipi uzitumie kujibu maswali ambayo yanaangukia mada kama hii. Kwa hiyo tutakapokuwa na sampuli za maswali, usitoke, tuzione vizuri na tuweze kupitia kila kipengele ni jinsi gani unaweza ukafaidika kwa vipengele hivyo. Tuanze kwanza kwa utangulizi, ambapo katika utangulizi wetu tunajifunza wazo zima la chimbuko la fasihi.
Ni dhana ambayo inahusu namna au jinsi au chanzo cha kazi za fasihi katika jamii. Swali la msingi ni kwamba je, chanzo cha fasihi kilicho sahihi ni kipi? Na hili ndilo linaloulizwa baina ya watu wengi waliokwisha elezea maana ya fasihi kisha wakaelezea na chanzo cha fasihi. Sasa tunataka tuone kwamba ni jinsi gani tutapata mwafaka. Kwa kazi kubwa tulionayo ya kipindi hiki ni kubainisha chanzo cha fasihi, na tujiulize kimsingi ni chanzo kipi kitakuwa ndicho kinafaa kuelezewa kuwa chanzo cha fasihi, kwa sababu wapo waliosema mawazo mengine na wengine wakasema mawazo mengine pia. Lakini wewe kama mwanafunzi ni lazima utoe msimamo ambao unaendana na hali halisi ya msimamo wa chimbuko halisi la kazi ya fasihi ni lipi. Sasa hapa tunaweza kubainisha mitazamo miwili ambayo ndio imejadiliwa kwa kina. Kuna mtazamo wa kwanza ambao unaitwa mtazamo wa kidhanifu, na mtazamo wa pili ni mtazamo wa kiyakinifu. Katika mitazamo hii miwili tutaifafanua kwa kina ili tuweze kuweka wazi baadhi ya vipengele muhimu kwa kila kipengele, tuweze kuona kwamba vinatusaidia vipi kuelezea maswali au majibu yetu kwa undani. Kwa hivyo mitazamo hii ni muhimu kujifunza na kuangalia hata vipengele ambavyo vinajitokeza kwa kila sehemu ya mtazamo mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa kuingia kwa undani zaidi, tuangalie basi kwamba mtazamo wa kidhanifu ambao ndio tunaanza nao unasisitiza jambo gani? Mtazamo huu tukichukua neno kudhani tunapata faida zaidi ya kulielewa vizuri. Kwa hiyo kudhani maana yake ni kuweka mawazo ya kufikiri au kuweka fikra, na mara nyingi kitu unachokidhani kinaweza kisiwepo kabisa katika muonekano wa kawaida, yaani wa kushikika. Ndio hasa tunapoangalia mambo yanayoaminiwa na mtazamo huu ni kudhani au kufikiri au kupata imani kwamba vitu hivyo vipo katika maono ya ndoto au maono ya imani. Kwa hiyo huu mtazamo wa kidhanifu hauashirii kufikiria kutaja vitu halisi vinavyoonekana kwa mashiko halisi ya mwili, bali ni macho ya kutazama kwa imani au moyoni au mtu anachokiamini. Na hata ukimchukua mtu kwamba twende ukanionyeshe kwamba hilo jambo lipo wapi, atakwambia wewe amini tu. Kwa hiyo huu ndio mtazamo wa kidhanifu unavyokuwa. Nimetaka kukuelezea hivi ili uweze kufahamu kwamba utakapokuwa tukipitia baadhi ya kazi au mawazo haya usipate shida. Lakini mtazamo wa pili ambao nitakuelezea nao kwa kudokeza ni huu mtazamo wa kiyakinifu. Wenyewe kinyume cha mtazamo huu wa kidhanifu ni mtazamo ambao unaegemea zaidi katika swala la kuona au kushika au kuamini katika vitu halisi, vitu halisi vinavyoonekana. Ningeweza hata kusema vinavyoonekana au vinavyoshikika, Shikika. Kwa maneno rahisi ni kwamba ni mtazamo ambao unapotaja neno kazi ya binadamu unaweza ukaenda shambani ukaiona kazi ya binadamu. Kwa hiyo kwa kupata uharaka wa tofauti ya mitazamo hii miwili, ni vizuri tuwe na mtazamo huo au mwelekeo huo kwamba ni mitazamo miwili kinzani ambayo yote kwa pamoja au mmoja mmoja unataka kuelezea chanzo cha fasihi. Na kama utaweza kuiona kwa undani sasa, ni vizuri tukieleza mtazamo mmoja mmoja uweze kujua kwa kina kwamba unahusisha vipengele gani. Kwa kuanza sasa na mtazamo huu wa kwanza, mtazamo wa kidhanifu. Tukumbuke azma yetu ni kuelezea chanzo cha fasihi. Kwa hiyo tunataka tuione kazi ya kifasihi imeanzia wapi au imeanzaje. Kwa jinsi wanavyoamini watu wa mtazamo wa kidhanifu, tuwataje kwanza hawa wa kwanza kabisa ni Wagiriki walioitwa kwa jina la Plato na Aristotle. Aristotle na Plato. Hawa wanaamini au waliamini miaka hiyo hususan kabla ya Kristo kuwa fasihi imeanzia kwa Mungu na huishia kwa Mungu. Huishia kwa Mungu na chanzo, kwa hiyo kwa mujibu wao, chanzo ni Mungu mwenyewe. Chanzo ni Mungu. Kwa hiyo wao waliwaaminisha watu kwamba fasihi huanzia kwa Muumba, ni kazi ya Muumba mwenyewe. Na wamewahi kusema pia kwamba dunia na vitu vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo hata kazi ya fasihi ambayo imejitokeza kuwa imetungwa na mtu yeyote, yeye ni kifaa tu cha kuwasilishia hiyo kazi ya fasihi, lakini chanzo cha fasihi hiyo ni Mungu. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa kidhanifu ukiwa na wataalamu wake au wafuasi wake au watu wanaotolea maelezo kama Aristotle na Plato kama nilivyoeleza. Kwa huku Tanzania tunaweza kuchukua mfano wa watu wanaoamini chanzo cha mtazamo huu kuwa chimbuko la fasihi ni Mungu kwa kuwatumia Nkwera, nafikiri katika kitabu chake cha mwaka 1976 na John Ramadhani. Wao kwa pamoja wanakiri kuwa fasihi huanzia kwa Mungu, wao wanaita muumba, na huishia kwa muumba, huishia kwa muumba. Kimsingi maelezo ya Nkwera na John Ramadhani hayatofautiani na yale ya wataalamu, yani Aristotle na Plato walipokuwa wakieleza chanzo cha fasihi, yani chimbuko la fasihi. Utaona kwamba wote wanaamini kwamba Mungu ndio mfalme wa kila sanaa. Tena hawa hapa wameamini kwamba mfalme wa sanaa, wamempa jina mfalme wa sanaa. Mungu ni mfalme wa sanaa. Sasa ikiwa ni wazo hilo, hii ni dhana mojawapo ambayo inatupa uhakika wa kwamba wapo wanaoamini mpaka hivi leo hata nchini kwetu kwamba chanzo cha fasihi ni muumba au Mungu.
na wala si kitu kingine chochote. Tuingie kwenye upande wa tatu au kipengele cha tatu ambacho ni cha mtazamo wa kidhanifu, lakini kwa kujitenga na dhana ya Mungu, ila ni dhana ya kwamba chanzo cha fasihi ni sihiri. Neno rahisi wengine wanatumia uchawi, lakini si vizuri sana kulitumia hili kwa sababu lina mantiki yake au maana yake tofauti. Tutumie zaidi hili hapa kwamba sihiri. Sihiri ni imani katika nguvu ya nafsi inayoaminika kumsukuma binadamu kutenda jambo fulani. Kwa hiyo katika mtazamo huu wa kidhanifu, wapo pia wanaoamini kwamba chanzo cha fasihi ni sihiri, yaani kuna nguvu maalum inayomwezesha au nafsi, wengine wangetumia hata neno nafsi, nafsi au nguvu maalum inayowezesha mtu kutenda jambo. Na ukimuuliza mtu mwenye imani hii au mtazamo huu wa kidhanifu, hebu nielekeze vizuri, atakwambia hiyo nguvu sio Mungu kama wale wengine wanaoamini wa kwenda makanisani, misikitini au hawa tuliowataja, bali yeye anakwambia kwamba nguvu hiyo utaipata kwenye sehemu kama vile miti mikubwa. Kwetu sisi hapa tungechukulia kwamba hii ndio masuala ya kuamini katika imani za jadi: miti mikubwa, milima, hata katika sehemu yenye majabali makubwa au miamba mikubwa, miamba na kadhalika. Kwa hiyo wapo ambao wanaamini hivi. Tukumbuke pia katika fasihi tunayo matambiko, na moja ya amali za jamii ni matambiko, na hivyo kuna wengine ambao wanaamini katika imani za jadi na wameshaamini kwamba chanzo cha fasihi, kazi ya fasihi ili iwe nzuri, ni lazima iambatane na kuamini katika sihiri. Na hii sio kwa Watanzania tu, hata huko Ulaya Wayunani walikuwa na mungu wao wa ambaye si sawa tuseme ni muungu au miungu. Katika miungu mmojawapo alikuwa anawasaidia wao katika kutunga kazi za kifasihi. Kwa hiyo kwao wao katika mtazamo huo Wayunani waliamini kwamba huyo mungu waliomuita Muze ndio mwanzo wa kuwafanya wao waweze kutunga kazi za kifasihi vizuri. Na hata msanii kama hajaiva vizuri, ni vizuri aanze kuanza kuamini hivi katika Muze au aamini katika Mungu huyo, ndio aweze kutoa neno la kuweza kuwa kazi ya fasihi iweze kwenda vizuri. Lakini basi katika mtazamo huu nao bado ni wa kidhanifu, kwa kuwa hakuna sehemu ambapo tunaamini moja kwa moja kwa kuona na kwa kushika kwamba kuna kitu gani kinaonekana wazi kwamba kinamleta msanii akione, akishike, ndipo kimpe nguvu ya kufanya kile anachokifanya cha kutunga na kuwasilisha kazi ya fasihi. Kwa hiyo huu mtazamo nao upo na umetokea kuaminika kwa baadhi ya watu kwamba fasihi chanzo chake ni sihiri. Lakini basi tuangalie kwa ujumla mtazamo huu wa vipengele hivi vitatu. Kama tunaweka tathmini, tunaweza kuona kwamba huu mpango au mtazamo huu tunaweza kuutathmini vipi? Tukiutathmini, twende moja kwa moja kwenye mapungufu au udhaifu. Cha kwanza ni kwamba mtazamo huu wa kidhanifu unaondoa ubunifu, unaondoa ubunifu kwa msanii. Ni kama vile msanii Si mtu mwenye ubunifu tena. Kwa hiyo utaona wazi kwamba yeye msanii kazi yake ni kunakili tu kile ambacho Mungu amemjalia kumpatia, kama tukifuata maelekezo ya mtazamo huu. Lakini pia jambo la pili ni kwamba mtazamo huu unaondoa umilikishi wa jamii au msanii kwa fasihi yake, kwa kazi yake ya fasihi. Hebu tujiulize mpaka sasa hivi, swala la hati miliki linamhusu nani? Linamhusu msanii, kwamba anazo haki za kumiliki kazi fulani ya fasihi aliyoitunga. Vinginevyo tukisema hati miliki iko kwa Mungu au kwa nafsi nyinginezo, hatuwezi kupata umiliki hasa hata wa kufanya marekebisho kadiri inavyotakiwa au kufanya mambo maboresho yoyote ambayo yanaweza kaoneshwa kuwa ni kazi ya fasihi inaboreshwa kwa kutazama mtazamo huu wa kidhanifu. Kwa hiyo kasoro hii ni wazi kwamba inatuweka kwenye dosari hii kama tukiwa tunaifuata wote. Lakini pia kazi hii ya kuamini kuwa chimbuko la fasihi ni Mungu au sihiri, bado tunaona kuna kasoro ambayo inaonyesha kuwa fasihi haina uhusiano wa moja kwa moja na binadamu. Uhusiano wa fasihi na binadamu unapwaya pale ambapo masuala yote yanayoelezwa hayamhusu binadamu, na kama yanamhusu binadamu yanagusa tu, lakini ni vile ambavyo Mungu ameyapanga kwa jinsi ambavyo watu wa mtazamo huu wanakuwa wanauelekeza. Kwa hiyo mtazamo huu bado unawaweka watu katika hali tete au hali ya wasiwasi kuamini kila kitu kinachosemwa, ukiangalia tathmini au dosari hizi ambazo mtu anaweza akazielezea kulingana na mtazamo wa kidhanifu. Kwa hiyo tuweze kuweka wazi kwamba mtazamo wa kidhanifu una mapungufu yake, lakini hii ndio pengine ikawa fursa ya watu kufikiria zaidi. Je, basi kama si hivyo, chimbuko sasa la fasihi ni lipi? Ndio nikadokeza hapa mwanzo fasihi chimbuko lake ni mtazamo huu wa kiyakinifu. Tuangalie sasa mtazamo wa kiyakinifu katika mazingira haya ya mtazamo wa kiyakinifu, tuone kwamba tunashughulikia mtazamo huu tukiwa tunaamini kuwa tunao uelewa sasa wa dhana ya kiyakinifu ni nini, kama nilivyoeleza hapo awali. Huu mtazamo unazingatia kuwa fasihi chimbuko lake ni matokeo ya kazi anazofanya binadamu katika maisha ya kawaida au ya kila siku au kazi maalum anayoifanya. Kwa hiyo hapa swala zima la kazi ndilo linalomuongoza mwanafasihi kupata chimbuko la fasihi kadiri anavyolitaka au anavyolielezea. Chanzo cha fasihi hapa kinaonekana kuwa ni matokeo au ni jumla ya kazi anazozifanya binadamu katika maisha yake, za kupambana na mazingira yake, za kutafuta riziki. Ndipo hapo hapo kazi za fasihi zinaanzia au zinaibukia. Kwa hiyo Mtazamo huu wa kiyakinifu unaichunguza jamii katika maisha yake, ndipo unatoa maelezo kuwa fasihi ilianzia kunako kazi. Kwa hiyo kwa mtazamo huu tunapata picha ambayo ni kwa namna ya kipekee mtazamo huu unaigusa jamii, fasihi na hususan binadamu katika maisha yake. Kwa kuwa tunaona kwamba mtazamo huu unaichunguza jamii katika mienendo yake ya uzalishaji mali. Kwa hiyo kazi za uzalishaji mali ndizo zinazoleta fasihi au zinazozaa fasihi. Kwa hiyo hata kazi hizo ndani yake utapata hata hisia zozote ambazo zinawasilishwa kama hisia za furaha, hisia za hasira na kadhalika. Zote zinatokana na shughuli nzima ya uzalishaji mali, lakini kazi ya fasihi inaakisi zile kazi zinazofanywa na jamii wakati uzalishaji mali unafanyika, lakini pia fasihi inazaliwa hapo. Hili ndio azimio kubwa tunalotaka tulione katika swala zima la mtazamo huu wa kiyakinifu. Lakini kwa sasa tushike wazo la msingi kwamba maisha ya jamii katika uhalisia wa kujipatia riziki yanatakiwa tu kuwepo ikiwa kuna uzalishaji mali. Kwa hiyo basi, hata sasa tunaweza kusema kuwa mbali ya hapo, baada ya kazi hizo kufanyika au baadaye, baada ya chanzo hicho, kazi nyinginezo au wengine wanaita shughuli nyinginezo zimefuatia, zimeibua fasihi kwa lengo mahususi. Hapa nataka nioneshe jinsi mwendelezo wa kazi za fasihi ulivyofanyika kuanzia ule mwanzo wa uzalishaji mali na kazi za fasihi zikazaliwa. Nitolee mfano kama wimbo wa kazi unazaliwa ni kutokana hata na wale wahunzi wanapogonga gonga vyuma. Wanapogonga vile vyuma wanaweza wakapata ladha ya mapigo ya kimuziki, wakaingiza maneno pale, tayari kazi ya fasihi ikawa imezaliwa. Unaona? Kwa hiyo hapa baadaye kulikuwa na shughuli nyingi ambazo binadamu alizifanya kama vile sherehe, ibada na kadhalika. Hizi nazo utaziona mpaka hata sasa hivi zimechukua sura ya kuwa na kazi za kifasihi, hususan nyimbo na hata maigizo. Kwa hiyo zipo kazi za kifasihi ambazo zimejitokeza kuibuka au zimeibuliwa kutokana na shughuli nyinginezo za jamii katika shughuli zao. Kwa mfano nimesema sherehe, kuna nyimbo za harusi, kuna ibada, kuna nyimbo za ibada. Hizo zote ni kazi za fasihi. Kwa jinsi hiyo basi, tuamini kwamba mtazamo huu ndio wenye nguvu na mashiko zaidi katika kuaminika kwamba unapata fursa ya kuieleza dhana ya chimbuko la fasihi kwa undani zaidi au kwa wepesi zaidi wa kueleweka. Na kama mwanafunzi utaulizwa ni mtazamo upi ambao unafaa dhidi ya mitazamo mingine, nafikiri moja kwa moja huu ndio mtazamo unaopata nafasi pana au nzuri zaidi ya kuweza kuelezea chimbuko na chanzo cha fasihi kuliko ule mtazamo mwingine, yani mtazamo wa kidhanifu. Sasa basi, kwa kuangalia Mikabala hiyo au mitazamo hiyo, ninakukaribisha kwenye kipindi cha mbinu za kujibu maswali ili uweze kuelekeza mawazo yako kwa maarifa tuliyopata, tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukajibu maswali kwa wepesi. Kumbuka hii mada kwa wengine ilikuwa ni mada sumbufu, lakini kupitia kipindi hiki cha Darasa Mtandao naamini hutapata shida tena. Karibu sasa nikuelekeze kwenye maswali. Karibu katika maswali ambayo tumekuandalia kwa ajili ya kubaini mbinu muhimu za kutumia katika kujibu maswali hayo. Swali letu la kwanza katika mfano wa maswali ni swali namba 1, lina maneno yafuatayo: tathmini mitazamo mbalimbali kuhusu chanzo cha fasihi kwa hoja 4. Swali hili nadhani kwa wengine lingekuwa swali gumu, lakini hata mpaka sasa hivi hatua tuliofikia kwa kujadili hayo tuliyojadili hivi punde na majibu ya swali hili, nadhani mengine yako wazi, lakini nikupitishe kwenye vipengele muhimu vya kujibu swali hili. Swali linakutaka wewe mwanafunzi au mtahiniwa kueleza au kutathmini mitazamo. Maana yake ni kueleza ubora na udhaifu wa mitazamo ambayo tumeshaibainisha hapo awali. Kwa hiyo katika swali hili, swali linamtaka mtahiniwa au mwanafunzi atathmini, maana yake aeleze ubora na udhaifu uliopo katika mitazamo mbalimbali inayohusu chanzo au chimbuko la fasihi kwa hoja 4. Sasa mwingine unaweza ukasema mbona hoja ni mbili tu, mtazamo wa kidhanifu na mtazamo wa kiyakinifu. Hoja ni lazima ziendane na aya ambazo utakuwa unazidondoa pale, na kama nilivyoeleza ni kutathmini ubora na udhaifu. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba ni vizuri uende vizuri kwa hoja zile ziweze kubainika wazi kwa ubora wake na udhaifu wake. Kwenye utangulizi ueleze dhana tu ya chanzo cha fasihi ni nini au chimbuko la fasihi. Ni hoja inayozungumzia jinsi watu mbalimbali wanavyoieleza dhana ya chanzo cha fasihi, lakini mpaka inavyobainika kwa sasa kuna wataalamu wa makundi mawili. Ueleze kabisa kwamba wameeleza vyanzo vya fasihi kwa namna mbili. Moja, mtazamo wa kidhanifu na wa pili mtazamo wa kiyakinifu. Kwa hiyo ukishaeleza hilo, basi inatosha pia kueleza kwamba tathmini yako itaangazia hoja zifuatazo katika kujibu swali lako katika kiini cha hoja. Ya kwanza, bainisha mtazamo wa kidhanifu, ambapo itabidi utaje kwamba mtazamo huu unahusu nini, kwamba chimbuko la fasihi ni imani ya kwamba kazi ya fasihi huanzia kwa Mungu na pia huishia kwa Mungu. Mwanzo wa kazi ya fasihi ni Mungu mwenyewe. Huu ni mtazamo unaoutaja pia kwamba unatetewa na nani. Kama nimekwisha kutajia watetezi wa mfumo huu unawataja, kisha ueleze pia kwamba mtazamo huu una dosari ipi au dosari zipi katika hoja moja au katika aya hiyo hiyo moja, na kama aya hiyo inaonyesha kuwa ina sentensi nyingi, si vizuri uendelee nayo. Chukua aya nyingine, hata ukianza na neno vile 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 vile. Kwa hiyo ukianza na neno vile vile, mtazamo huu wa kidhanifu unaonesha kuwa chimbuko la fasihi ni Mungu, ni mtazamo unaomtenga binadamu na kazi ya fasihi, kwa kuwa unaegemea kumuona Mungu kuwa ndiyo pekee chanzo na mwisho, mwingine wanaita alfa na omega wa kila kitu kinachohusiana na fasihi. Kwa hiyo inamuondoa hata msanii katika ubunifu wake wa kazi ya fasihi. Lakini tukumbuke kuwa msanii ana nafasi yake katika kazi ya fasihi, kwamba ndiye anayeibua wazo la kazi ya fasihi na kulileta kwa hadhira yake. Halafu baada ya hapo utakuja kwenye mtazamo wa pili ambao ni mtazamo wa kiyakinifu, nao unauelezea vizuri tu kwamba kwanza unasimamiwa na nani na vielelezo vyake ni nini, kwamba umesisitiza katika kazi za uzalishaji mali ndizo zinazoibua swala zima la utunzi wa kazi ya fasihi. Kwa hiyo na vyenyewe utavielezea vizuri. Vipengele vinavyotetewa na wahusika ni kama vile nitakutajia baadhi ya watu walioandika kazi hizo wakitetea mfumo huu ni kama Karl Marx au hata mtaalam Senkoro na wengineo ambao wameeleza kwa kusisitiza kuwa mtazamo huu ndio unaofaa zaidi. Kwa kuwa wewe lengo lako ni kutathmini na kueleza ubora, basi ni wazi kwamba kwa hoja hizo utakuwa umeweza kuthibitika kueleza vizuri kwenye swali hili jibu lake kuwa umetathmini mitazamo mbalimbali, na hiyo ni mitazamo miwili ambayo inahusu chanzo cha fasihi kwa hoja hizo nne. Hoja hizo kama nilivyosisitiza awali ni kimsingi ni mpangilio wa aya katika kujibu swali hili. Kwa hiyo jibu swali hili kwa kutumia aya vizuri, usitumie vile vistari tu, kwa sababu utapunguza maarifa mengi, na pale itakapolazimika kuweka mfano basi itakuwezesha kwa urahisi kuweka mfano husika. Mimi naamini kwamba lipo pia swali jingine ambalo tunaweza kuliona baada ya kulijibu hilo. Swali hilo ni kama lifuatalo: eleza pande mbili tofauti kuhusu chanzo cha fasihi, kisha toa maoni yako kwa aya yenye maneno kati ya 30 na 40 tu. Kwanza itabidi uanze kuelezea chanzo cha fasihi. Ni dhana ambayo au ni istilahi, tuseme ni dhana ambayo inapaswa kuelezewa maana yake hasa ni nini. Kisha utoe maoni, lakini maoni huyatoi mwanzoni kwenye utangulizi. Kwenye utangulizi utaeleza tu chanzo cha fasihi ni nini. Maana yake ni kueleza kuwa ni suala linalohusu asili au chimbuko la kazi ya fasihi katika jamii yoyote, kuwa imeanzaje au ilianzia wapi. Halafu ueleze pia kwamba ni kweli kuna pande mbili kwenye utangulizi huko huko, kwamba kuna pande mbili tofauti, yani mitazamo miwili tofauti, ambao ni mtazamo wa kidhanifu na mtazamo wa kiyakinifu. Ukishamaliza kuitaja tu hapo, ni vizuri sasa uingie kwenye kiini cha kueleza pande mbili tofauti, moja baada ya nyingine. Utaeleza kwanza upande wa mtazamo wa kidhanifu. Ukishamaliza kwa kutaja na watetezi wake kama tumetaja Nkwera na John Ramadhani na jinsi alivyotoa maoni yake kuhusu chanzo cha fasihi. Usiache kuandika vizuri jibu lako. Halafu elezea pia kwamba upande wa hoja hizo kuna dosari yoyote. Pamoja na kwamba hapa unaeleza tu pande mbili, lengo sio kueleza mpaka mwisho kama vile taarifa ya habari. Ni vizuri ueleze hizo pande mbili zinavyotofautiana, walau kusema upande wa kwanza unatofautiana vipi na upande wa pili. Kwa hiyo utaona kuwa kuna haja ya kuweka kama wazo la maoni yako mwishoni, lakini kabla ya hapo ueleze ufafanuzi. Haya, unapokuwa umeeleza hoja ya kwanza umemaliza, inabidi kuielezea kwa kina na mifano bayana ambayo kimsingi itakupeleka hata kuweka, ni ruksa nasema, kuweka hata tathmini yako ya kwamba je, unaona upungufu gani katika hiyo huo mtazamo wa chanzo cha fasihi kuwa ni Mungu, au mtazamo huo wa kidhanifu una upungufu wowote. Kwa hiyo ni vizuri kuweka sentensi wazi hiyo ili kusudi kukomaza maoni yako utakapokuwa ukiyatoa mwishoni. Na unapokuja upande wa pili, Ndio upande wa pili ambao unazungumzia mtazamo wa kiyakinifu. Mtazamo huo utakupeleka kwenye kuelezea dhana nzima ya jamii inavyojishughulisha na kazi za uzalishaji mali na jinsi ambavyo ndani yake kumezaliwa kazi za fasihi. Unaweza ukatoa hata kazi ya fasihi ambayo unaikumbuka imetokana na kazi yoyote ya uvuvi au sherehe au ibada au uhunzi na kadhalika. Lakini lengo ni kuhakikisha kuwa umetimiza azma ya kuonesha jinsi gani chanzo cha fasihi ni kazi. Lakini mwisho usisahau kuna kipengele hiki cha kazi ya swali hili, kutoa maoni yako. Kwa hiyo utoe maoni kwa kuonesha msimamo kuwa mtazamo wa kiyakinifu ndio unaofaa kwa kuwa unaelezea kwa uwazi jinsi ambavyo binadamu ameibua kazi za fasihi, na mpaka sasa hivi kazi nyingi za fasihi zinazalishwa zikiwa katika vielelezo vya maisha ya kazi za uzalishaji mali za binadamu wa kawaida au wa kazi maalum. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho tunakitarajia katika wewe kujibu maswali kwa weledi. Nimekupitisha tu katika maeneo hayo nikiamini kuwa ukiwa na daftari lako hapo kwa hoja tulizozitaja unaweza ukaziundia insha nzuri kiasi kwamba unaweza ukajipatia alama nyingi za kutosha ikiwa utakuwa umepitia hoja hizo, na maswali mengine ambayo yatakuwa ni changamoto kwako tuwasilishie kupitia namba hiyo iliyoko kwenye runinga yako, kwa sababu Darasa Mtandao lina azma ya kumaliza changamoto zako za kitaaluma kuhusiana na mada hii au mada nyinginezo. Napenda kukukaribisha tena, usichoke kuwa na kipindi hiki na kipindi kijacho, kwa kuwa vipindi hivi ni mfululizo tu wa kukusaidia wewe kuweza kufanya vizuri katika mitihani yako au pia katika kufaulu kitaaluma kwa ujumla. Nachukua fursa hii kukuaga kwa heri na asante sana kwa kushiriki vizuri katika somo hili. Asante.